Nini tumewaita ndugu zangu? Mambo makubwa mawili. La kwanza, sote tunatekeleza kazi moja, sote tuna dhamira moja, na sote tuna nia moja ya kuwapelekea umeme wa Tanzania wote kupitia vijiji vyote vya nchi hii. Na kwa kuwa dhamira ni moja, tumeona tuitane, tuje tupangane namna kutekeleza adhima hii muhimu sana. Ndugu zangu, kazi ya kupeleka umeme kwenye kila kijiji sio kazi ndogo. Na kazi ya namna hii haifanywi na serikali peke yake. Lazima wadau wote tushirikiane. Na kila mdau ana nafasi yake. Serikali ina nafasi yake, suppliers au watoa huduma wana nafasi zao muhimu tu. Wakandarasi wanaojenga na kusambaza na kuunganisha umeme kwa wananchi wana jukumu lao. Sote tukiunganisha majukumu haya tunakuwa na jukumu moja na dhamira moja. Na dhamira yetu wote kwa pamoja ni kuwajibika kwa wananchi kwa kuwapelekea huduma. Ndio maana tuko hapa leo. Kwa nimeona hii nitangulia kulisema ndio lengo letu la kwanza. Lengo la pili, kuharakisha kazi hiyo kwa muda, ikiwezekana mapema zaidi kabla muda tuliojipangia. Na hili ndio lengo kubwa lililotufanya tukutane hapa leo, kuharakisha, sio kuchelewesha, sio kukwamisha, sio kuweka migogoro. Kama kuna migogoro ni kutatua migogoro, ili tuharakishe kazi hiyo tuliyopewa na Watanzania wote. Na ndugu zangu, hizi kazi mbili zote hizi zinahitaji uzalendo, zinahitaji busara, zinahitaji kujituma, zinahitaji pia wakati mwingine kutoa muda wako kutekeleza kazi hiyo. Na kama nilivyosema, hakuna muhimu wa mwingine na mwingine sio muhimu. Wote ni muhimu, isipokuwa kila mtu kwa nafasi yake. Ndugu zangu, tumeomba suppliers waje. Wako suppliers wa nguzo, watoa huduma za nguzo, watoa huduma wa transformer, watoa huduma wa mita, watoa huduma wa nyaya. Hawa ni muhimu sana kwenye kazi zetu. Unaweza ukajikuta unajadili kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tuliona ni vema sana watu kama hawa tuwaalike kwa heshima ya kikao hiki. Lakini la pili, wako wakandarasi. Wakandarasi hawa wamepewa kazi, sisi tuko nyuma tunawasimamia. Wao ndio wanafanya kazi. Hawa ndio wawakilishi wa kazi zetu sisi. Sasa mkandarasi usipomshirikisha kwenye kazi hizi, utazungumza jambo ambalo halitekelezeki. Ni afadhali pamoja na kuwa na hiyo mikataba, ni afadhali kukaa pia kushauriana. Kwa kuwatumia wakandarasi wa ndani, sisi kama serikali tunafarijika sana na tunawapongeza sana kwa kazi mlizozifanya hadi sasa. Tuwapigie makofi wakandarasi wetu. Pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini wamefanya kazi sana. Kwa niona tuwatambue wakandarasi wetu, wamefanya kazi nzuri, na tunaendelea kuwaomba na kuwaagiza wafanye vizuri zaidi. Na wakandarasi mara ambapo tumevurugana, tugange yajayo. Maana wengine wanaweza kusema bwana tumefokea, tugange yajayo. Neno fupi tu. Tuanze upya na spidi kubwa. Tumalize kazi zetu ndani ya muda. Halafu ukimaliza kazi ndani ya muda, mkandarasi unajihakikishia kupewa kazi nyingine, unakuwa na sifa ya mbele. Hautapata automatically, utalinganishwa na wengine, lakini utakuwa na ujuzi na sifa za nyongeza. Kwa hiyo kufanya kazi kwa ufanisi kwa mkandarasi wa ndani ni kujipa tiketi nzuri ya uwezekano mkubwa wa kupata kazi kwa shughuli zinazokuja. Nimeona hili niwaambie, kuliko ukafanya kazi vibaya ukawa blacklisted. Ukiwa blacklisted hapa utaajiriwa wapi sasa? Wa Rwanda hawezi kuchukua rekodi zako mbaya. Wa Kenya hawezi kuchukua rekodi zako mbaya. Maana lazima watuulize hapa. Kwa hiyo mkiwa na sifa nzuri ndio inawatengenezea mazingira mazuri ya ajira zenu mbele, lakini na kwa ajili wa Tanzania. Kwa hiyo tunawapongeza sana wakandarasi. Nimetumia muda mrefu kuzungumza wakandarasi kwa sababu ndio critical kwenye miradi yetu. Ndio watu tunawategemea sana na ndio wapendwa na wapenzi wetu. Tunaomba mjisikie hivyo.
Maana msije mkadhani wewe mzee vipi, mbona ameelezea sana wakandarasi. Tunawategemea sana. Spidi kwa kazi zote za usambazaji wa umeme vijijini kuanzia leo, spidi ya kukamilisha majukumu yetu na kwa ufanisi zaidi. Ndio malengo yetu ya kuitana hapa. Hatutarajii kuitana hapa kuja kugongana. Tunatarajia kuitana hapa kuja kuwianisha mambo na kuharakisha utekelezaji wa kazi. Na ndio maana tumetoa magari kwa mainjinia. Mainjinia tumewapa magari hayo. Lengo ni kuwazungukia wateja wetu. Lengo ni kuzungukia maeneo ya miradi. Na lengo kuharakisha miradi ikamilike ndani ya muda. Lengo ni kuwaunganisha wateja mapema. Lengo ni kuwashawishi Watanzania watumie nishati. Lengo ni kutoa elimu ili wadau wetu wafahamu umuhimu wa nishati na wawe wateja wetu. Tunataka kumuona kila Mtanzania ni mteja wa umeme. Kama sio wateja wa umeme, basi huo uchumi wa viwanda huujengi. Tunataka kuonesha kwamba uchumi wa viwanda injini yake ni nishati ya umeme pamoja na mambo mengine. Hilo ni jambo mahususi.
Ya tatu mzunguko wa kwanza unatekelezwa katika mikoa yote ya Tanzania bara kasoro mkoa wa Dar es Salaam ambao inaaminika kwamba ni mkoa pekee ambao hauna vijiji. Mradi huu, Mheshimiwa Waziri, umegawanyika katika mafungu 29 na mikataba yote imekwisha kusainiwa na wakandarasi wako katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Waziri, kasi ya utekelezaji wa mradi bado haijawa ya kuvutia sana, lakini nipende kusema tu kwamba katika makundi matatu au mafungu matatu katika zile loti 29 kuna wakandarasi wawili ambao wanaongoza wako katika makundi hayo, mafungu hayo matatu, kwa kweli wanajitahidi katika utekelezaji huo wa mradi. Na wakandarasi hao, Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako mimi ningependa niwataje. Mkandarasi mmojawapo ni Sengerema Engineering. Sengerema Engineering mpaka hivi sasa tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri, anatekeleza huu mradi katika mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Pwani, ana wastani wa 60%. Kwa hiyo amebakiza 40% tu aweze kukamilisha huo mradi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri, kampuni ya Nacro Investment ambao wanatekeleza katika mkoa wa Rukwa wako 51%. Kwa hiyo ni wakandarasi wawili ambao wako zaidi ya 50%. Wakandarasi katika mafungu 10 wako kati ya 10% na 30%. Kwa hiyo bado wana kazi kubwa ya kufanya, kwani wako kati ya 49% mpaka 30%. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kusema kwamba wanahitaji kuwa na mikakati ya kitofauti ili kuona kwamba huu mradi unakamilika kwa wakati. Lakini wengine wakandarasi 16 waliobaki, Mheshimiwa Waziri, wako chini ya 30%. Kwa hiyo Wakala wa Nishati Vijijini utaelekeza nguvu kubwa sana kwa kushirikiana na serikali, utaelekeza nguvu sana katika makundi haya mawili, kwa wale ambao wako chini ya 30% na wale ambao wana range kati ya 30% na 49. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia wakandarasi kwamba wanahitaji kwa kweli kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa Waziri, mkakati uliopo ni kwamba kuanzia hivi sasa mpango kazi tulionao ni kwamba kila mkandarasi atahitajika kuhakikisha kwamba anawasha vijiji vitatu kwa kila wilaya kwa kila wiki. Huu ni mpango ambao tumesha communicate kwa wakandarasi wote kupitia barua yetu pepe ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu 2019. Na kwa kufanya hivyo utatufanya kwamba tuweze kukamilisha huu mradi kwa muda ambao umepangwa. Lakini vile vile mkakati wake sasa, strategic plan ya kuhakikisha kwamba vijiji vitatu vinaweza kuunganishwa kwa wiki kwa kila wilaya ni kwamba mkandarasi ametakiwa kwamba awe na magenge matano kila wilaya ili kusudi kwamba huu mkakati uweze kukamilika. Mheshimiwa Waziri, huu ndio mpango kazi tulionao, na kwa kufanya hivi Wakala wa Nishati Vijijini kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Wizara ya Nishati tumeshaanza kufanya vikao katika kanda mbalimbali na kuelezea hii mipango Na kwa hivi sasa tumeshafanya mkutano katika kanda ya Ziwa, na vile vile tumeshafanya mkutano katika kanda ya Magharibi, na kanda zingine ambazo zimebakia tuko katika mipango ya kufanya huo mkutano hivi karibuni.